Okay, basi hatimaye tena ni katika sehemu ya saba na Mwana Mbamba mitamboni. Wanasema ni sauti ya Simba dume ikinguruma tena kwenye mitambo safi kabisa ya watoto wa chini ya reli. Nazidi kumwaga nyuki baba ndani na nje ya Tanzania bara na visiwani. Popote ulipo piga 0658339934. Lakini pia unaweza ukapiga 0764125573. Hilo hapo unaweza kupata kuna group moja safi ambalo limeandikwa move kali za mjukuu. Unaingizwa hapo, unakwenda kujua move kali zinazotoka kila wiki. Hii ni sauti ya Simba dume tena. Mitamboni wananiita mjukuu mwana Mbamba the Credible Heavyweight Voice News 360 majina buku. Watakoma mwaka huu. Poteza mbaya 49 mile. Hakuna cha nani wala nani, nikikamata mic na kuwa na Simba kweli, yani siogopagi raia yote. Ni kwamba nafanya mambo katika mambo, ni vitu ambavyo vinavyoeleweka hivi. Ukisikia vitu heavyweight ujue si mchezo. Kutoka Nasra kama kawaida, hiyo hapa tena ni Mwana Mbamba mitamboni mjukuu. Twende kazi katika sehemu ya saba kutoka Nasra Video and Supply, opposite kabisa na kanisa. Lakini bila kumsahau the Big Boss Bangata pale Singida, lakini pia kuna Shafii pale Zanzibar, Jang'ombe mpendaye. Alikadhalika Jefoni pale Pasua sokoni. Nyaturo wote hakuna alolipia ipicha zaidi ya hao watu watatu ambao nimewarusha hapo. Lakini ofisi mama, ofisi kuu Nasra Video and Supply ndo baba yao mzee, ndo mama yao, na ndo habari ya mjini, na ndio dampo la season kwa Tanzania nzima. Mnyaturo wote asikwambie kitu, njoo na sisi uweze kujua utamu wa vanilla unakwaje. Hebu twende nikupe laza katika sehemu ya saba. Mzee anaingia kwenye kiduka chake kile cha kuuzia vitu vya tailoring.
웬일이냐?
Anamuuliza kijana, nini kimekuleta? Jangdai yuko wapi?
종대는 왜?
Kwani kuna shida gani?
빨리 피하십시오.
Hii sehemu sio salama mkuu. Akatoka nje akachungulia kushoto na kulia, akafunga mlango.
기택 애들이 이쪽으로 오고 있습니다.
Anasema kuna mtu mmoja yuko njiani.
도망가.
Hii sehemu ni hatari, natakiwa tuondoke. Anageuka kisu. Mjaza beto mzee. Sasa mzee naye kumbuka soaba amepigwa kisu lakini amegomea. Mungu wangu. Sasa ni mpera mpera. Eh bwana. Asikwambie mtu ni shida shidani. Yaani ni balaa ndani ya hatari. Mzee akafurukuta ampiga pasi mshikaji. Sasa ikawa ni mwendo wa kugombaniana pasi. Maskini Mungu Mr. Kang Kilisu anakuja kuuawa na mdogo wake na kaka yake na Jangdai ambaye ni Liming Nyo mwenyewe kabisa. Asi alimponda mzee wa watu akamuulia mbali ase. Da, hapo hapo mzee aliamua kutulia na akamaliza siku zake za kuishi katika dunia. Ngoja natangaza.
차라리 잘 됐다. 안길 수 있어봐야 종대 발목밖에 더 잡았겠냐.
Okay, baada ya msiba mzito sana kuweza kukumba familia hii, mambo ya hatari sana yalikwisha kutokea mbele ya kila mmoja.
계획대로 애들 잘 준비시켜. 재필이한테 너무
Wakati upande wa pili silaha zinaandaliwa huku, basi nasema huu ni wakati wa kuweza kuonesha yale mambo mazuri, lakini kwa sasa hivi tayari umeshaonesha heshima, umeshafanya kazi ambayo ulikuwa umetumwa, kwa hiyo
라는 거 아니냐.
했는데 이번 주 내로 마무리해야죠.
tayari unaheshimiwa. Lakini kwa nini tusimalize kabisa kazi yetu bosi? Anasema ndio.
어수선할 때
Huu ni wakati wa kuwapiga chini kabisa wale mafara. Sawa boss.
애들 싹 다 연초!
Andaeni kwa vita. Kila mtu anatakiwa kae mkao wa vita. Sasa mtaalamu Liming'o wakati ambako yuko upande wa pili namna hiyo.
먼저 손을 쓴
Bwana mwambia kaka yake, samani sana mdogo wake, sikuja kukusaidia wakati wa matatizo ya bosi. Sasa wakati anawasha fegi, anamcheki shingoni na mikwaruzo kinyama yani. Hii mikwaruzo kapata wapi huyu?
내 쪽에는 애들을 심어놔서 움직일 수.
Anasema watu wananiangalia mimi kama ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana. Asema future zinaendelea, kaa tayari.
Basi kwenye mazishi ya mheshimiwa Bwana Kang Kilisu, kijana akisimamia mazishi haya barabara kabisa, kama baba yake kabisa. Huyu mzee amemlea akamfundisha kitu fulani katika maisha, na pia akamuonesha kwamba dunia inaishi ishi, watu wanaishi hivi. Na pia Dingi alikuwa hataki kabisa mambo ya uhuni yaendelee, lakini mvua ilikuwa ikinyesha kali sana wakati mheshimiwa alipokuwa akihifadhiwa katika kaburi hilo. Asikwambie mtu, ilikuwa ni hatari sana siku hiyo. Wakati huo huo kwenye mazishi wako wahuni wanaingia mamarungu na mapanga na mashoka na makaruembe mkononi. Basi moja kubwa sana imepaki. Sema uwa wote hao. Hakuna kumwacha raia yoyote. Baba la baba. Kwanza mzee Mr. Jangdai alishagundua kwamba leo kimenuka mbaya. Kwa hiyo hakuna haja ya kukimbia. Kama kufa wacha tufe, kwa sababu tulizaliwa ili tufe pia. Maana kama unaishi kwa miaka kadhaa, sometimes sio unaogopa ogopa kiboya. Likanuka namna hiyo mbele ya umma wa kila mtu mzee. Bwana. Sasa ni uso kwa uso. Wanasema face to face. Nipe nikupe, yani mzee nikukita nikukite. Bwana, shindilia vibaya mno. Pigwa mtu mpaka anaingia kaburini huko. Mpumbavu kabisa. Futa wote hao mafara. Sasa mjeo nyuma anatumia mwamvuli. Sasa ni kupiga tu mashabarai na masakatobe, mayoko, maisa gel, makiki, mastop kiki. Sasa fara anashangaa mbona ule mjinga apigiki. Mara kuna kikosi kinatokea upande wa pili. Sasa jamaa anauliza ni kitu gani kinaendelea? Etu mbona anapiga wenzetu? Shida nini? Uwa wote. Mara kuna kikosi kingine katokea kwenye msitu. Wewe sasa ikawa tega nkutege, alafu ni mwiba ndo inajibu lake. Mungu wangu. Pale kwenye uwanja wa makaburi kuda deki. Jamaa anasema what the hell motherfucker. Tajiju. Chapa ni kuchape mzee, vinye ni kuvinye. Wewe. Katika msiba Mr. Kang alikwenda na watu wengi sana siku hiyo. Ndio maana unaambua mshahara wa dhambi siku zote ni mauti ambayo yanauma sana. Kwa maana ukiwa unafanya utapeli basi utalipwa utapeli, na ukifanya mema utalipwa mema vile vile. Nchi ilichafuka vibaya mno. Uwanja wa makaburi ikawa hatuelewani. Hakuna ndugu jamaa mjomba wala nani. Nipige nikupige, fua nikufue, chapa nikuchape, chinja nikuchinje. Sasa kuna cha marehemu kwamba sijui nini, ni watu ni mabeto tu. Lee Ming-nyo aliua watu wengi siku hiyo. Hii ndo picha ambayo limechezwa, picha la kibabe la mwamba bwana Lee Ming-nyo. Mkale alitengeneza picha kama Face na City Hunter zilizompa jina, na ile Boys of a Flower pia. Ni kuchimba tu, hakuna hadithi mbili. Yaani ni kuchimba tu. Huyo ndo Lee Ming-nyo mwenyewe, wanamuita Jang Dae kwenye picha hii hapa. Sasa mambo haya. Oi, kapewa. Aha. Chimbia kitu namna hiyo. Huyu ndo ambaye kiongozi kule kwa Mr. Park Ufara huyu. Laana Sumaka, kamata nchinje. Anamcheki braza yake amekuja msaidia ise. Kimtindo vita wameshinda, japo watu wengi sana walikufa na wengine walijeruhiwa.
나날이 과밀화되고 있는
Anasema maendeleo ya Gangnam yanatokana na nguvu za wanakijiji wa Gangnam wenyewe.
정부의 적극적인
Maana tukisema tunaenda kinyume na Korea Kusini, kwa mfano kama City Seoul pia inategemea mambo makubwa sana kutokana na kujengeka kwa hii Gangnam Blues.
한강 이남으로
Sasa kuna mtu anapewa vitu.
누구 누구야?
Pumbavu wewe.
말 안 해.
Unataka kuongea eh?
이 자식 신사
Haina noma. Ngoja akashika ndevu. Ngoa kwanza ka mustache kudada deki.
아무 개발
Anasema ardhi zote tayari tumeshazimiliki tayari, na maana tumeendelea kwa kiasi kikubwa.
땅까지 해서
Tumechanganya na ardhi ya Yang pia na kila kitu kinakaribia kukamilika. Yang iko wapi?
위원이 정보부에 잡혀간 거 알고.
Anasema lazima uangalie vizuri kwa sababu kuna mtu ambaye anaitwa Mr. Park ambaye ni director ambaye anaingilia hizi biashara. Anasema achana na hizo mambo, hayo ni mambo yangu personal mwenyewe, ila nitarekebisha mwenyewe mimi.
대줘야. 박순거 촉발 새끼들.
Anasema Park ni mtu ambaye yuko kinyume, maana Park na Bae Kiongoli
양기태, 용기, 단디 청소해라.
kaa tayari na hao watu.
예.
Sawa.
뒷정리만 잘 해주모.
Baada ya yote anayakupa, huo ndo ushindi uliobaki.
니 죽구만.
Yule Bae Kiongoli ndo anatumika na Park, na yule ndo alitumika kuua kila mtu.
건물하면
건물이요?
Nani?
신사동에 호텔 짓는 거 어떻게?
Vipi kuhusu ile hoteli ya Sina District?
기회만 주신다면.
Nitafanya kwa uwezo wangu boss, kama ukinipa nafasi.
아직 상권이 없는데 괜찮겠어요?
Lakini biashara inakwendaje?
강북에 없어도는 규제 좀
Nasema nimesikia kwamba nitaka niende kwanza Seoul, maana mambo niliyosikia yalikuwa ninaniangusha chini.
저부터 넘어갈게요.
Basi leo ilikuwa ni siku maalum ya kaka yake na mwamba kuweza kuoa. Lakini alipotoka nje mtaalamu, baada ya kumpiga sana yule mzee marungu, inasemekana alisema siri. Ni siri gani alisema sasa? Ilikuwa hivi, alikatwa kwanza mguu.
누구냐?
Nani alimuua? Bae Kyongi. Kwa hiyo ni kaka yake ndo alimuua yule mzee. Ina maana anakumbuka mbea sasa issue yote na kama tukisema tunamuua kwanza huyu ndugu yako, lakini kumbuka tunamhitaji, ila tunatakiwa tufanye maamuzi kwanza.
처리하고. 명동 7대.
Hao wengine hawajaweka kama yule Chali ndugu yake. Mara Chali katoka ndani, brother we. Unafanyaje hapa? Sasa mimi anapata kahewa kidogo.
내 안색이 안 좋다?
Unaonekana kama una mawazo fulani.
아니야?
아니, 형수 씨 이쁘더라.
Mke wako mzuri?
이쁘긴.
Pumbavu kabisa.
애를 배가지고.
Ana mimba tayari mwanamke. Yaani baada ya kumuoa tu alikuwa tayari nishampa kitu.
나 버린 애미애비 존나게 욕하고
Ila nachukia wazazi wake na wazazi wetu jinsi walivyoniterekeza.
막상. 오.
Maana ungekuta wakati huu tuko nao kwenye harusi.
자기야, 거기서 뭐해?
Hani, unafanya nini huko nje?
아, 도련님도 와요.
Jangdae, njooni ndani bwana.
들어가자.
Twende ndani bwana.
어.
Poa.
양기택이 소재 파악됐다.
He, vipi lakini ulilocate kuhusu Mr. Yang?
강 사장 편히 보내드려야지.
Umeona kila kitu kimeshafungwa na mambo yote yameshamalizwa kuhusu Mr. Kang. Anamwangalia ndugu yake ambaye aliweza kuua mtu. Episodi ya 7. Mashine safi kabisa wanaita City Gangster Blues, Gangnam Blues. Baada ya kurudi hapa anatazama nguo baadhi za mheshimiwa Mr. Kang Kilisu. Ameuawa na kaka yake kabisa, na ni mtu ambaye alikuwa kama baba yake kwa miaka mingi walioishi. Haitazama albamu ya mzee huyu ambaye ilikuwa ni miongoni mwa picha pamoja na zile za harusi, na tangu siku alivyoingia hapo alikuwa anaishi kama familia, maana hakunaga mtu ambaye Lee Ming-nyo aliwahi kumuitaga baba kwa maisha yake yote. Sasa vipi mtu huyu ameanza kumuita baba alafu kaka yake mwenyewe ndo anamuua? Ni kitu gani unafikiri kinatokea hapo katikati? Ni kitu gani kinakwenda kutokea? Akitazama familia ya Mr. Kang, jinsi alivyokuwa akiishi naye, alikuwa akimuogesha kama baba yake. Da. Kwa kweli mambo yamekuja kuwa mazito mno. Harakati za hapa na pale zimekuwa nzito sana kwa maisha ya mheshimiwa huyu. Sasa atamfanya nini ama atamtenda nini kaka yake huyo? Kwa maana huyu mzee amemgeuza kama baba yake kabisa mpaka siku ya leo. Sasa itakuwaje kwa maumivu mazito aliyokuwa naye moyoni mpaka siku ya leo? Kwa maana huyu mzee amemgeuza kama baba yake kabisa. President Kang Kilisu.
Mtoto wake Kang Yuye, mtoto wake mwingine anaitwa Jangdae. Kwa hiyo ina maana huyu mzee kwenye saini ya mali zake alimwandika Jangdae kama ni mtoto wake kabisa wa kumzaa na ni mrisi wa mali zake. Machozi yanamtoka kwa maana atafanya nini? Atamtenda nini huyo mtu ambaye ni ndugu yake? E bwana. Alilia sana mwamba bwana Lee Ming-nyo. Alia kishenzi yani. Atafanya nini ase? Yani ni bro kabisa anamuulia mtu ambaye alikuwa kama baba yake. Lakini brother amekuwa na tamaa na mzunguko wa mali. Baada ya kukuta sasa mzee alimwandika kwenye saini za mali zake, yani alianza msiba upya. Basi wakawa wamepanda gari hili, basi hili gari moshi hili, kuna kazi maalum anaenda kufanya huko kwa Mr.
자금은 더
Park.
땅값이 50배까지 뛰었습니다.
Anasema umeruka sana mheshimiwa.
일사천리구만.
Unajua sasa hivi nataka niue kwa speed, ndio maana nataka niwe na kabastola kama haka.
안 되는 게 어디십니까?
Angalia kila kitu kitafungika sasa.
근데 박승구 때문에 일이 영 지저분해져.
Anasema Park hawezi kuangushwa plani.
이미 조치해
Mimi mwenyewe nina plan na iko kwenye motion.
아,
Ha?
이거 받으십시오.
Hebu chukua hii mheshimiwa.
뭐야?
Nini?
풍수쟁이 말로는 강남 최고 명
Hiyo ni best spot ya Gangnam Blues ambayo unaweza ukaingia naye sehemu yoyote ambayo ni community.
하시느라 힘드시.
Tumia hiyo. Basi sawa.
끝나면 좋은 소식 있을 거야.
Mbona chukua nafasi kwanza, maana kuna mambo mazito na yacheki. Sasa upande wa pili siku ya leo ni siku ambako watu walikuwa wametulia kwenye jumba kubwa la sinema. Bosi ametulia sana siku ya leo, lakini wakati huo huo mtaalamu bwana Lee Ming-nyo anaingia hapo.
괜찮으시?
안으로 들어갔습니다.
Wakati huo watu wote wanaandaliwa, jamani, kweni tayari. Ina maana ni shoti moja tu inatakiwa itumike kwenye kichwa cha yule fara.
야무진 놈이니까.
Wakati mzee yuko ndani na kijana wake ambaye ni mdogo, ni kaka yake na Lee Ming-nyo ambaye ni Jangdae.
말하고.
Ambaye mheshimiwa, kuna hii ngoma hapa. Lakini mzee pamoja na kuwa yuko kwenye mishemishe, kuna swala ambalo ameshaligundua kwa huyu Chali. Huyu bwana mdogo sasa.
넌 지금 길수야.
Anaambia mimi najua uko chini ya Kang.
예?
Nini?
재필이 말을 들었어요.
Nimekusikiliza sana na nimesikiliza watu wangu. Ni kweli kwamba unafanya kazi na Kang. Kwa hiyo unanigeuka, unanisaliti. Unanisaliti kinyume nyume, unanila kwa mgongo wa chupa laana wewe. Kavuta mashine.
개양한.
Mwezi mapumbavu wewe.
양 전무님.
Mr. Yang mara anakamatwa Mr. Yang. Eh bwana, hapo hapo Mr. Yang anakamatwa, mara bastola ananyang'anywa. Ina maana mtu na kaka yake wanashirikiana sasa. Akampiga beto. Wakati picha inaendelea, bonge la movie yani. Lakini huku nako kuna bonge la movie linaendelea. Wakamuua ise Mr. Yang pale pale. Asikwambie mtu, ilikuwa ni hatari sana siku hiyo.
야, 화장, 자.
Da, anasema ni sawa na nimeingia kwenye chumba kisafi cha kuogea. Kwa hiyo niko salama sasa.
뭐해, 일로 와.
Nisaidie. Sasa Chale anamtazama tu, huyu ndo amemuua Mr. Kang afu ni brother yake. Alafu anaye bastola leo mkononi. Ina maana nini kinatokea?
괜찮아.
Anaambia vijana wote wako hapa ndani. Kwa hiyo utalipa kwa dhambi zako. Ampiga risasi ya mkono. What the fuck hell? Vijana wa Mr. Park wakapigwa wote chuma faster faster. Wakati huo Lee Ming-nyo anamweka kaka yake chini ya ulinzi, na maana damu yake kabisa. Anaamua kumgeuzia kipande, bwana wangu. Motherfucker, huku watu wanakula kipigo cha hali ya juu huko ndani, anamnyoshia pipe brother yake.
너 왜 이래? 강길수 왜
Picha hii inaonekana kabisa kwamba haikwisha, bado balaa linaendelea. Ila ni picha safi kabisa ya mwaka huu 2015. Ila episode ya 7 hii inaishia hapa season ya kwanza. Ina maana ile dude bado linazidi kuendelea. Picha hii bado inazidi kuendelea. Sasa ni wewe uungane na sisi ili kuweza kujua kwamba je, ngoma imetoka ama la. Kwa sababu season za huyu bwana zinapatikana kwa shida sana.
Wanamuita Lee Ming-nyo. Hii ndio inakwenda kufunika rekodi zote zile ambazo unazijuaga. Nipigie mwana wa Mbamba katika 0764125573. Lakini pia unaweza ukapiga namba safi kabisa za ofisi ambazo ziko wazi na open kwa ajili ya kujua mwongozo na kila kitu. Unapiga 0658 33 99 34. Namba za Young Girl 360. Sauti ya Simba mitamboni kizidi kunguruma, Heavyweight Voice News 360, siku hizi wananiita Simba. Mambo yanabadilika kweli kweli. Hebu twende kazi ili tuweze kujua kwamba hiyo season ya inayofuata hapa imetoka ama la. Kwa hiyo tutafute katika mawasiliano ili tuweze kuwasiliana na wewe tuyajenge mambo. Ni kweli kwamba mheshimiwa atamuua kaka yake ama atamuacha hai? Mimi sijui wala wewe hujui. Kwa hiyo tufukuzie kwanza season ya pili ambaye na yenyewe ina vipande 7 hivi hivi ndio inaisha. Ina maana kuna vipande 7 vingine viko. Tutafute, njoo pale Nasra aweze kupata utamu wa vanilla baba. Ni mtaa Likoma opposite kabisa na kanisa la KKT. Ndiko tuliko watoto wa chini ya reli. Hebu twende kazi kwanza.